Jamii ya Wasamburu imeshikilia mila na desturi za mazishi huku wafu wakipewa heshima za mwisho kulingana na sababu ya kifo. Wanajamii wanaouawa na adui vitani hawapaswi kuzikwa nyumbani na hivyo kuzikwa msituni na kisha kufanyiwa matambiko baada ya siku 40. Aidha, maiti ya wanaofariki vitani na hawajaoa huachwa msituni. Boniface Baraza anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Samburu.
Kwa hivyo jambo hili litukumbushe.
Mazishi ni mojawapo ya desturi muhimu sana katika mila za Kiafrika, ikijumuishwa miongoni mwa zinazotajwa kuwa harusi tatu muhimu za binadamu. Harusi nyingine mbili zikiwa ni kuzaliwa na kuoa au kufunga pingu za maisha na barafu wako wa moyoni. Katika jamii ya wafugaji ya Wasamburu, jamaa aliyeuawa na adui vitani hapaswi kuzikwa nyumbani, jamaa huyo akitakiwa kuzikwa msituni. Je, ni kwa nini jamii hiyo inaenzi mila hiyo komavu inayotajwa kupitwa na wakati?
Kama mtu ameuawa na adui na pengine hata wameweza kukatakata kuweka ile uganga yao, pia watu kimila yetu sasa hatuwezi kusika nyumbani, tunasika huko msituni, kwa sababu tukisika nyumbani hivi jambo hilo linaweza kuleta tena msaha ingine kwamba ataitisha kifo tena kwa wale walio hai, kwa ndugu zake, kwa boma hiyo manyata, wazee wa hiyo boma tena.
Amani kusema kama tachuchi iko, kama mtu narudishwa nyumbani, maiti imekufia mbali na kurudishwa nyumbani, kama iko uwezekano jambo ingine inaweza tendeka kama hiyo, shida kama hiyo inaweza tokea kwa hiyo boma.
Mtu asikwe kando na familia, labda hiyo mtu tu ako na jambo, kwa sababu hiyo si kifo ya kawaida.
Kaiwo kore dei amu kore ebaiki ninko tooshoki Adamson mikitilikini amu taata itaka
Kifo ya kuuawa si kifo ya kawaida. Labda huyo mtu ako tu na jambo tu, kwa sababu si kawaida kuzika mtu nje ya familia.
Adamson, we can help you amu ninye naa oltung'ani likae
Siku 40 baada ya maziko, familia yake inaruhusiwa kuzuru kaburi msituni na kufanya ukumbusho kwa kunyunyiza tumbako kando kando na juu ya kaburi. Hatua hii inamaanisha nini?
Tumbako hii tunawekanga si ati siku hiyo ya kusika, ni siku baada ya mwezi ama hata mwaka. Watoto huenda huko kama kumbukumbu na wanaweka tu ku sprinkle nje tu ya nini ya kaburi. Ina umuhimu kwamba hiyo ndio ilikuwa ukumbusho yetu, kama ile mnasemanga burial ukumbusho ya kifo.
Hata hivyo, Mzee Lekuchula anasema kwamba katika siku za punde kuna baadhi ya wanajamii ambao wanakaidi mila hiyo kutokana na mabadiliko yanayoshinikizwa na kanisa pamoja na serikali, wakitaka mwenda zake apewe heshima za mwisho kwa njia inayostahili.
Hiyo iko kitu imeleta mabadiliko sasa, mambo ya kanisa, mambo ya serikali ambayo mtu anaweza uawa mbali na ni mtu yetu, lakini familia wale amesoma analezi jamaa yako na kwa chamba yao.
Na endapo jamaa ambaye hajaoa atauawa msituni, mwili wake utelekezwa tu msituni. Ni mila na tamaduni ya tangu jadi inayozidi kuenziwa hapa na jamii ya wafugaji wa Samburu, kwani endapo maisha ya mkazi yatasitishwa na adui kupitia njia ya mtutu wa bunduki au njia yoyote ile, basi lazima ienziwe. Ama kweli mwacha mila ni mtumwa. Boniface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.